Kazi inaendelea na timu ya PPRA sasa imekuja hapa katika halmashauri ya wilaya Kalambo, na kazi ni moja tu, kuhamasisha vijana kushiriki katika zabuni za umma, kwa sababu kuna fursa nyingi sana ambazo wanaweza wakazipata. Na kwa kuanza, tumeanza kwa mwenyeji wetu ambaye ni mkurugenzi wa halmashauri ya wilaya Kalambo, ndugu Shafii Mpenda, na mimi ni Joseph Muhozi, afisa uhusiano kwa umma PPRA.
Vijana wanatakiwa wafahamu halmashauri za wilaya zipo kwa ajili yao vijana na makundi mengine yoyote. Kwa sisi uwepo wetu hapa ni kutoa huduma na kuhakikisha kwamba tunakuwa msaada kwa kila mwananchi wa marika yote. Kwa hiyo la kwanza. Lakini la pili, nataka vijana wafahamu kwamba kama umemaliza shule bado hujapata ajira, bado kuna fursa. PPRA wamekuja na mpango mzuri kwamba badala ya kukopesha tu, wameangalia mbali, badala ya kukopesha tu ile asilimia 4 kama kundi la vijana, lakini bado kuna fursa za zabuni ambazo unaweza kuzitumia. Kwa cha msingi vijana wao wanatembelea ofisi za halmashauri, wao wanafika pale kwenye idara ya maendeleo ya jamii, watakuwa wanapata maelezo ya kutosha. Wafike ofisi ya afisa biashara, watakuwa wanapewa linkage mbalimbali za biashara. Wafike ofisi za idara ya kilimo, watapewa fursa mbalimbali za kilimo zilizokuwepo, lakini na mipango ya serikali ambayo imekuwa kila siku inaboreshwa, inakuja mipya. Tunafahamu kwa mfano Wizara ya Kilimo hivi karibuni wamekuja na mpango mzuri wa utoaji wa mbolea na ruzuku mbalimbali katika maeneo hayo. Kwa hiyo yote ile ni kumpunguzia mambo mbalimbali mkulima. Kwa kuna fursa katika idara, na sisi hapa tumekamilika, tuna idara zote ziko hapa na wataalamu wako very competent. Kwa hiyo vijana watembelee ofisi zetu ili waweze kupata msaada. Wasikae nyumbani, wasikae tu katika maeneo yao na kulalamika kwamba serikali haijawasaidia. Hapana, fursa zipo, na fursa sio lazima uajiriwe katika ajira rasmi. Fursa ni pamoja na kujiajiri.
Kwa majina naitwa Timothy Umela, ni mwendesha bodaboda wilaya ya Kalambo hapa makao makuu Matai, lakini pia wanajihusisha na shughuli za kufanya wiring kwenye nyumba, umeme wa majumbani. Kwa ujio wa hii taasisi ya PPRA tumeshukuru kwa kuwa imetupatia elimu. Sasa naamini vikundi vingi vilivyopo ndani ya wilaya ya Kalambo vitaweza kufaidika kwa elimu hii ambayo imetolewa. Na mwanzo elimu hii haikuwepo, kwa vikundi vingi vilikuwa havijui na vilikuwa vinaona miradi mingi inaendeshwa na watu wengine tofauti tofauti bila kujua ilikuwa ni fursa kwetu. Sasa tumeshajua kwamba ni fursa kwetu, tutaitendea kazi hii fursa na tutaweza kuhamasisha na vikundi vingine ambavyo vinapatikana ndani ya wilaya hii kuweza kujisajili sasa kwenye huu mfumo ambao utawezesha vijana au kama vikundi vingi kuweza kunufaika na hizi pesa za serikali zinazotolewa na zinazotengwa kwenye makundi mbalimbali.
Kwanza nishukuru kwa kupata fursa hii na elimu hii. Kwa wale wana kikundi ambao hawajafika, itanilazimu niwapelekee elimu niliyoipata.
Sisi tunawashukuru kwa mafunzo yenu mliotupatia kwa siku ya leo. Hatujawahi kubahatika kupata mafunzo kama haya. Pia tutawafundisha wenzetu kwa tunakokwenda.
Mimi nawashukuru sana kwa kutupa mafunzo haya. Mimi naamini tu tutatekeleza.
Kwanza nashukuru kwa ujio wenu wa PPRA kwa mfumo mliokuja nao. Sisi kwetu hapa Kalambo hiki kitu ni kitu cha kwanza kabisa. Yaani toka wilaya yetu imeanzishwa ndio mara ya kwanza kufika hapa. Lakini kwa elimu tuliyoipata hususani kwa ajili ya kufungua nani vikundi vyetu viingie kwenye mfumo. Vikundi vipo na kilichobaki sasa ni kuingia tu kwenye mfumo.
Kwa majina naitwa Edi Selemani, ni afisa vijana wilaya ya Kalambo. Nipende tu kushukuru uitikio wa vijana na vikundi vyetu vya halmashauri ya wilaya ya Kalambo vya vijana na wanawake waliohudhuria leo. Nafikiri wamepata mafunzo, wameelewa kwa undani zaidi, na sisi tutaendelea kutoa elimu juu ya fursa na tenda zote za halmashauri za serikali zinazotolewa. Nafikiri mwitikio umekuwa ni mkubwa na uelewa umepatikana.
Kama ulivyoona, kumekuwa na mwamko mzuri sana na watu wengi wameitikia katika kazi hii ya kuelimishwa kuhusiana na fursa ambazo zinapatikana kwenye sheria ya ununuzi wa umma, na vile vile wameona vijana, wanawake, wazee wameahidi kwamba katika vikundi ambavyo wanavyo watahakikisha vikundi hivyo vinakuwa na sifa ya kushiriki katika zabuni za umma na watashiriki ipasavyo, lengo kuu ikiwa ni kuipata ile asilimia 30 ambayo inatengwa na taasisi nunuzi kwa ajili ya makundi haya maalum. Tunaendelea kuhamasisha vijana, wanawake, wazee na wenzetu wenye ulemavu kuendelea kuingia katika mfumo wa TANEPS na kujipatia tenda ambazo zinatengwa kwa ajili yao. Safari inaendelea na mimi naitwa Joseph Muhozi nikiwa na timu ya PPRA.